Ningependa bado kuongea because I had a narrative yesterday. Nilisikia venye Jay alienda hapo kwa mitandao kwenda trying to tarnish my name, because whatever Jay is trying to do is trying to hide the fact it is acting, it is acting. And I was with them mahali walikuwa naenda. So guys, tukiingia hapo nipewe nafasi mimi, any question you want to ask, I'm going to answer it, fearing God. This Jay is acting. Kusema mambo na mimba na sijui Mofa alinipea mimba, eti mambo na Alex. I never slept around. Jay is the one sleeping around with two wives every corner, every corner. I was the manager kwa hiyo ofisi and we used to kuokota CDs used kabisa kabisa. That was a narrative. Akitaka hiyo narrative alikuwa anataka, cause alijua nisha record ukweli. Alikuwa anataka hiyo narrative akuje ndio afichilie ukweli. With that Pastor Nancy, with everyone in that office was acting kabisa kabisa.
Guys, that lady ni former nani manager wa Director J, na siwezi jua ni nini ilifanya wakosane wakaachana, I don't know. Na this lady, hii maneno yote inaendelea mtandao, mambo kuchemuka, watu kuanikana, watu kutoboa siri, watu kuamua kufunguka. This lady, hiyo video yeye ndiye alishoot that video, ile mtume ni mtume Elijah, wacha nisimuite mtume. Tukisema mtume tunachafua jina la Mwenyezi Mungu. Huyu ni yeye alirecord Elijah, na akirecord Elijah, Elijah hakuwa anajua kuwa anarekodiwa. Cause hiyo simu hata mliona design alikuwa ameshika. Wacha nitawekea video hapo kwa wale ambao hawakuona waone. Akiwa na record, Elijah hakujua kuwa anamrecord. Then yeye akirecord, alikuwa ana record akijua atakuja post in future. Yani alikuwa ni kama alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatafuta evidence. So unajua tu wanahabari, ama wacha tu niseme wana media. Ukiona kitu mahali inakaa ni kama ni content, unachukua. So yeye alichukua kama content, alijua atakuja ipost baadaye. Lakini wakati maneno ililipuka, sijui ilikuwa aje, alishare video, I don't know alitumia nani. Mtu mwenye alitumia naye akamuuza. Akatumia tena Nuru. Mwenye alitumia akatumia Nuru. Na Nuru ya Uzima kupata tu that video pap. Nuru ya Uzima naye akafanya nini? Akaipost. Kupost, mimi hata sijui niliipata aje. Hata mimi mwenye alitumia pia alinitumia. So akinitumia pia mimi naye nikafanya nini? Nikapost. Na hiyo video kupostiwa, imepostiwa na kama watu watatu. Immediately that video was posted. Cause hiyo video ilikuwa na mambo mengi, ilikuwa inaongelelea sijui hao ma content creators karibu wanne watano, alafu kulikuwa na mambo na kiuchawi hivi, sijui wanatumia uchawi nini nini. Aya, kulikuwa na mambo kama gari, sijui gari imefanya nini, mambo na club. Kwa wale ambao hamkuwatch, muende muwatch, mtasikia conversation ambayo ilikuwa pale. Ilikuwa ya kuanikana, ilikuwa conversation mbaya. Hmm? Hata mimi sikuamini. So that video immediately iliingia kwenye mtandao, imecause ma dramas. Mlikuwa kwa live jana? Hey guys. Nakwambia hiyo live ilikuwa moto. Mlikuwa mnanitaja huko, mimi singeongea. Juu hata nilijua ningetype hapo mngedelete ama mngeni hide. Hey, alafu sasa shida ya mafans, mnaenda tu na nini? Mnaenda na waves. Mkitoka kwa hii channel, mnatoka huko mkiwa wazuri. Mkienda kwa ile channel ingine, mimi sijui ni nini inafanyika. Guys, mimi kitu naweza sema, nataka niwaekee hiyo video kwa ambao hawakuona. Hii video imeleta drama zote kwa mtandao. Nataka niwaekee mmalizie. Na mimi kitu naweza sema, kitu ambaye naweza tu sema hivi. Nilikuwa nimesema since last year. Kuna mambo inaendelea na itakuja julikana. Na for me, mimi hata siko against them cause acting si mbaya. Ni ile tu tulikuwa tunasema sijui mambo na Mungu nini nini. Na mimi kitu naona, venye mimi naona mimi kivyangu, ni Mungu anafanya kazi yake. So muache tu Mungu afanye kazi yake. Juu hao ni ma clients wanaanikana. Kwa nini wanaanikana? Mbona imefika hapo? Wamekuwa wakifanya kazi pamoja, wamekuwa wakikula vizuri, wamekuwa wakienda sherehe pamoja. What is happening? Guys, nyinyi msiwapinge. Sisi we are going to listen but we are not going to judge. Na tuwasikize na tujue ni nini inaendelea. Chenye tutaamini tutaamini. Vitu zingine hatutaamini, zingine tutaamini. Na wewe kama viewers, wewe chenye uta watch, we watch. Cause vitu zingine, ai, mimi unajua hata kitu nafanya mpaka nisema hakuna mitume. Ni huyu nani? Huyu Elijah. Mliona venye alikuwa ana behave, anavuta bangi, anaongelea stories zingine, vitu za uchawi. Sasa yeye anaongelea mambo za uchawi venye wanatumianga nguvu za giza na anajiita mtume. Then the funny thing, mlisikia fan hiyo video ikiishaisha, Fan alipiga simu akamwambia mtume, "Praise God," and was like, "Yes, praise God, Bwana asifiwe," sijui nini nini. Guys, that video ndio imeleta shida na huyu mtume. Hebu mwangalie hiyo video muone.
Nimekaa for long bila kusmoke, guy.
Walai, guy, ni mimi nakuharibu mtoto wenyewe.
Ay, kusmoke. Sina.
Hadi ngoi umekaa.
Nimeachana nayo for I think ni month sahi.
Na kichoma sikitakupeleka mbio sana. Unajua kuna mademu huvuta ngoi wanambao.
Hizo ni gani?
Ni kweli, si ujinga.
Hizo drugs nazo ni vitu nimezoea. Hawa watu wenye unaona hapo walevi. Je, ukimuuliza nani alimfunza ulevi, si atakwambia ni mimi.
Acha mchezo. Je, nimempea jaba tukitoka huko Garsen. Anakanyaga ma brakes emergency katikati ya barabara. Ananiambia, "Jesse, umeona?" Namuuliza nini? Tumeona hiyo ng'ombe nyeusi imevuka.
Nini?
Ng'ombe nyeusi.
Acha jokes.
Kidogo kidogo namwambia acha ujinga. Tunakuja tunakuja tunafika mahali anaweka gari kando mbio. Anaiya, "Jesse, hebu kama na tochi." Na anashuka. Hebu mulika pale. Nimeona mtu ako na wheelchair akibebwa ananifanyia hivi na kuna mtu anamsukuma. Kwani wameenda wapi? Nikamwambia wacha ujinga, hizo ni jaba bro. Hebu ingia huko pande nilikuwa, juu mimi ndo nilikuwa nakaaga kwa kiti ya mbele. Hebu ingia huko. Niliendesha hiyo gari kutoka karibu wapi? Matuu. Tulipita Matuu kama na 2 kilometers. Niliendesha hiyo gari hadi home.
Ai. We, na nikuulize, ama hizo mashetani zake ndio zilikuwa zinaapia. Inaweza kuwa hata si jaba, kalikuwa kanaziona.
Acha nikwambie kitu Miriam, unaona venye Jay, sijui kama umewahi bebwa na Jay akiwa serious. Unaona venye anaendeshaga gari? Imagine hiyo gari ndio itamaliza. Hiyo ndio itamtoa uhai. Hiyo time tukienda kushughulika hiyo ngori ya mamake. Ile bridge ya pale hivi ndio ukienda Macha, pale kwa mto, pale Mwania, alipiga kona. Gari ikalia hii side.
Acha jokes.
Tulilala hivi sisi wote tukaamka tena.